Tumeitwa na hatukuitwa sawasawa. Tumeitwa, tuna huduma zetu tofauti, lakini roho ni yeye yule. Tunatenda kazi tofauti, lakini ni roho ni yule yule anayetenda kazi katika maisha yetu sisi sote. Haleluya!
Amen.
Ukiona tunapingana, manake hakuna roho mmoja anayetenda kazi ndani mwetu. Kwa hiyo lazima tuanze kutafuta ni roho yupi wa kweli na ni roho yupi wa uongo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakuna kitu cha maana, hakuna kitu ambacho ni tishio kama shetani akiona hawa watumishi wa Mungu tumekaa hapa pamoja, tumekubali kunia mamoja, tukasema tufanye mkutano hapa. Tishio la kwanza ni huo umoja, maana mmeweza kumvunja na kumharibu, maana yeye hutaka kutugawanya ili atutawale. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 8 mstari wa 7 mpaka na wa 8, utaona ya kwamba Yesu anawatuma watumishi wake, anawaambia kwamba nendeni, nendeni, hubirini, waambieni watu ufalme wa Mungu umekaribia. Mstari wa 8 asema, waponyeni wagonjwa ambao watakuja, fufueni wafu, poozeni, wapopozeni kila aina ya udhaifu, halafu toeni pepo wachafu. Mmepata bure na mtoe bure. Maana yake ufalme wa Mungu unapohubiriwa lazima unaenda na kuondoa kazi za giza. Kazi za giza zinavunjika, wagonjwa wanaponywa, wagonjwa wanaponywa, mapepo wachafu wanaondoka, hata wachawi wanaokolewa.
Amen. Amen.
Giza linaondoka, nuru inakuja, penyo unaingia.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo ndiyo injili ambayo inabeba uweza wa Mungu. Thank you Jesus Christ. Toka katika jina la Yesu. Be free, be free, be set free kwa jina la Yesu. Ndio Yesu anamweka huru. Be set free. Kila giza, be free. Kwenye kichwa hakuna namna. Kwa jina la Yesu mnamwachia. Mnamwachia. Mna nini na huyu? Mmetumwa kuja kumfanya nini? Kumuua. Oh, sasa ninyi mko wangapi? Mko watatu.
Mna majina yenu. Wa kwanza Angel, wa pili Abdul, wa tatu
Angel. Abdi. Watatu ni Aisha.
Aisha. Okay, kazi ya Angel ni nini?
Huyo yupo sana karibu na mamake mzazi.
Ehe.
Kwa hiyo anajua kila anachokifanya huyu binti.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yeye si jeuri, anasaidia familia ya kwao.
Ehe. Ehe.
Sasa bora tumweke chini.
Ehe.
Tukishamweka chini atamsaidia mamake.
Kwa hiyo kazi ya Angel ni kumweka chini. Kazi ya Abdi
Hela ikae.
hela ikae mikononi. Okay, kazi ya
Atafanya biashara siku hizi.
ehe mbili. Kwa hiyo ninyi mnaisambaratisha.
Hamna. Tunasafiri naye kila anapo mkoa anapoenda.
Huyu mnasafiri naye. Okay, sawa. Kazi ya Aisha
Tunamhamisha kila mkoa. Kila anapoenda afanya biashara hakai, anaondoka anaenda mkoa mwingine.
mnamhamisha kila mkoa.
Anaenda mkoa mwingine anapambana, haifai, anaacha, anaondoka anaenda mkoa mwingine, maisha yake ndo hayo hayo.
Okay. Sasa mnajua hapa alipo ni mahali gani?
Tumeshapigiwa simu yuko Kibaha.
Ehe, hapa ni Kibaha. The command of the name of Jesus, every knee shall bow. Wewe Abdi, Angel, wewe Aisha. At the command of the name of Jesus, ninawaamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Wote hapa tuseme asante Yesu.
Asante Yesu.
Jo, mpe mic. Sema asante Yesu.
Asante.
Umetokea wapi?
Mimi nimezaliwa Tanga, wilaya ya Muheza,
Wilaya ya Muheza. Okay, hapa umekuja kufanya nini?
niliolewa
Uliolewa huku Kibaha au mtaa huu?
hapa hapa mtaa huu.
Watu waambie biashara zako zimekuwa zikiendaje?
Mungu tu ndo anajua.
Sema Mungu anajua, sema zimekuwa zikiendaje? Vizuri au vibaya?
Yaani nilikuwa nikipewa msingi
Ehe.
Ongeza sauti kidogo.
simalizi wiki. Nilikuwa nikipewa msingi simalizi wiki.
Ehe.
Yaani huwa biashara naanza vizuri, lakini mwisho wake haujulikani. Haya, nikaja nikaondoka, nikaenda Singida. Sina ndugu wala nini, ila Singida nilikaa miezi 6. Nimefanya biashara kule. Nimeondoka hata sijaaga, nimeacha kila kitu nimefungia ndani.
Umefungia, ehe.
Nikarudi nyumbani.
Ukawa nyumbani.
Kakaa nyumbani kama mwaka huu, nikaondoka.
Mhm. Mhm.
Nikaja Mlandizi.
Mhm.
Nikanafanya kazi mantilie kwa mtu.
Mhm.
Lakini nja kumshukuru Mungu nikaja nikapata kulisha kampuni.
Mhm.
Nikampigia simu mdogo, nimepata kulisha kampuni, akaniambia mwanangu hiyo ni neema.
Mhm. Mhm.
Akaniambia ila sina kitu hata hiki kimoja.
Mhm.
Akaniambia usijali, Mungu atakupigania, utafanyaje?
Mhm. Mhm.
Utapata vitu. Kweli nikapata vitu.
Mhm.
Nimelisha kampuni ndani ya miezi,
Mitatu.
sijakusanya mauzo ya wiki nzima.
Mhm.
Nikaja nikaondoka.
Kaondoka. Nini kilikuondoa?
Nikaacha. Sijajua.
Unaondoka tu.
Nikaondoka.
Ninaacha ushuhuda huu kama mlikuwa mnafuatilia ili mjue.
Nikaondoka.
Haleluya. Mhm.
Nikaja Dar es Salaam.
Mhm.
Nikapanga Gongo la Mboto.
Mhm.
Nayo hivyo hivyo nikanachukua maharage Bukoba.
Kwa hiyo kwa kifupi umekuwa una makao, unatoka hapa unaenda hapa unaenda.
Naleta. Yaani naenda nafanya biashara, yaani naanzia tabu, nikishafikia pazuri basi ile biashara nafanyaje?
Mhm. Tangia umerudi hapa tena ni muda gani?
Ndo kwanza na wiki ya pili.
Una wiki ya pili.
Na sijatoka hapa, nimeleta biashara nako hapo Loliondo.
Yesu. Ehe.
Kule nimetumia msingi wa 700,000, lakini nimekuja kuuza, nimekuja kuambulia 400,000.
Mhm. Mhm. Okay. Sasa hivi tunavyozungumza unayo biashara yako.
Yaani hapa tena nimekuja, ndio nimempigia simu tena kaka nyumbani ili tena nitumie hela.
Mhm. Mhm. Umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Hivi vitu vyote shetani ndio alikuwa anaiba. Naomba mama, naomba shilingi 10,000. Asante Yesu. Ninampa hii hela kama ufunguo wa kazi atakazokuwa anafanya na biashara zake zote. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Yesu. Nenda kafanye biashara zako na kafanikiwe, ili hali Yesu yuko kwenye maisha yako. Amen. Hii hela ni ishara. Wewe unaweza ukapata msingi. Msingi unao Shida sio msingi, shida inakuwa ni yule aliyeko kwenye maisha yako. Nimekupa hii kama ufunguo. Asante Yesu. Uhakikishe umelindwa na usitoke toke, fanya biashara zako hapa. Amen. Mungu akubariki.
Kwa jina naitwa Sofia Charles. Nilikuwa nasumbuliwa mgongo pamoja na kiuno
Mgongo pamoja na kiuno. Sofia alikuwa anasumbuliwa na mgongo pamoja na kiuno kwa muda gani dada Sofia?
toka mwaka 2019.
Tangu 2019. Umeenda wapi Sofia kutafuta suluhu ya shida yako?
Nimeenda kwa waganga sehemu mbalimbali kote nimeenda.
Kwa waganga na sehemu nyingine.
Ndio. Ndio.
Na ukapata suluhu huko?
Hapana.
Hakupata suluhu. Nini kimetokea kwako Sofia? Umekuja jana kwenye mkutano ukaombewa.
Hali yangu kwa sasa tofauti na zamani hapo. Naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri. Ni unamaanisha nini unaendelea vizuri? Nini ambacho ulikuwa yamkini kinatokea ama huwezi kufanya saizi unafanya, ama ulikuwa na hali gani?
Yaani nilikuwa hata nikibeba ndoo ya maji kimfano kichwani napata maumivu, nikikaa chini muda mrefu napata maumivu. Hivyo kwa sasa namshukuru Mungu, hata nikifanya hiko kitu naendelea, yani nakuwa nabeba vizuri au nakaa vizuri.
Amina, mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Sofia, bila shaka ni wewe uliyempa Yesu maisha yako siku ya jana.
Ndio.
Endelea kung'ang'ana na Yesu na Yesu atakuweka huru kweli kweli, maana ndivyo alivyosema, akituweka huru tunakuwa huru kweli kweli. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Amina. Mpigie Yesu makofi mengi kwa ajili ya Sofia.
Naitwa Rose Msechu. Mimi nimefiwa na mume wangu na mwaka wa 10, lakini alikuwa ananitokea kwenye ndoto nyakati za usiku. Anahitaji namba ya simu aongee na mtoto ambaye mmoja yuko kwenye ajira. Lakini ameshanitokea kama mara 4 hivi, anahitaji namba ya simu aongee na mtoto. Lakini namshukuru Mungu wa mahali hapa, jana nilipopata maombi, nashukuru nimelala salama, sikuota. Nikashtuka usiku kwenye saa 10, naangalia simu ni saa 10. Nasema leo sikuota, ngoja nimshukuru Mungu. Nikaendelea kulala, sikuota tena mpaka saa hii. Namshukuru Mungu wa mahali hapa.
Pigie Yesu makofi mengi.
Uchungu unauma unaacha.
Chungu unauma unaacha. Okay, nini unachotaka Yesu akufanyie?
Nijifungue salama.
Ujifungue salama. Thank you Jesus. Asante Yesu Kristo. By fire. Asante Roho Mtakatifu. Yesu asante. Ninaomba sasa ukavunje kila mpango wa adui juu ya uzao huo. Yesu kalete uchungu ule uwe wa kudumu na akajifungue salama sasa alivyokuomba. Katika jina la Yesu Kristo ninafungulia ule uchungu. Ninafungulia ule uchungu kwa damu ya Yesu. Nafungulia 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 ule uchungu kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Jehova ukamsaidie. Umsaidie katika process ya kuzaa. Fungua njia yake ya uzazi akapate kwenda kuzaa salama. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Ninaweka positioning ya mtoto vizuri. Ile positioning ya mtoto ikae vizuri sasa hivi. Positioning ya mtoto kwa ajili ya kuzaliwa. Njia ya mtoto ifunguke. Njia ya mtoto ufunguke. Uchungu wa asili uachilie. Uchungu wa asili uachilie. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wote tuseme mnaonisikia amen. Amen. Wale wanao kaa na huyu, mjiandae kumpeleka hospitali muda wowote, na atakapoanza uchungu ni moja kwa moja mpaka kuzaa. Amen.